Mambo yanasonga.
Haya mambo yanasonga, tunamshukuru Mungu sana. Yeah.
Bana, tayari mmesafiri kuelekea Singida, mchezo wenu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Alama 8 ambazo imepitwa na Young Africans, inahitaji sasa mshinde ili angalau mambo yakae vizuri.
Mechi hiyo itakuwa sio mechi nyepesi, mechi itakuwa ngumu. Mechi ya Singida na Simba haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Ila quality ndio itatubeba mechi hiyo, tunaenda kushinda. Lakini si mechi ambayo itakuwa nyepesi kama watu wanavyofikiria. Mechi za Simba na Singida ni tofauti na Singida na Yanga. Yanga wakikutana na Singida mechi zao zinakuwa ni tofauti. Singida wameamua kuchezesha kikosi cha pili na Yanga mwaka juzi, sio mwaka jana. Bado na sio kwa nalalamika. Yanga kala sio akashinda sio goli 5 sio 4. Lakini wakikutana na Simba wanang'ata meno kweli kweli. Oh, mechi ya kesho kutwa sisi tutashinda tu kwa sababu tuna aura. Kesho kutwa tuna aura na kesho kutwa tutashinda kwa sababu tuna Innocent.
Mtashinda kwa sababu
Sababu anazungukaga hivi. Bwana unajua kuna kitu kakizungusha juzi tena. Mechi ya Yanga alimzungusha yule bwana akamshikilia shati yule anaitwa Kamaro eh. Ehe. Juzi bwana hii mechi na hawa vijana tena alizungusha tena yule jamaa. Nikagundua kumbe Jeruti kwa hapa magari ilikuwa sawa. Yule kijana achana naye bwana. Innocent. Achana hiyo habari ya mfano.
Na wachezaji bora.
Unajua ana dash kama anaenda hivi, hapo anarudi tena kwenye mstari ukiwa tayari haupo. Basi yule Kamara akashikilia jezi bwana.
Damaro
Yule Innocent ni habari nyingine. Yaani katika wachezaji ambao nimeona kwa kipindi hichi kwa Afrika Mashariki ni mchezaji ambaye anajua yani mpira anauchezea anavyotaka yeye. Si umeelewa? Yanga siku ile waliomba, unajua siku ile Diarra alifanya hivi. Kama unakumbuka. Kama inawezekana nifanywe sabu, nifanywe sabu. Akaambia endelea, hakuna mtu mwingine kufanyia sabu.
nani sasa?
Walioomba sabu siku ile ni hawa. Acha yule jivunja huyo. Job alijivunja. Aliomba sabu, Koplo aliomba sabu. Akaambia endelea. Shabalala ule upande wa Shabalala ule wa kule ule. Umeona shughuli yake? Unajua kuna saa alichukua nyasi zile, nyasi zile aling'ata nyasi chini. Au huyu rafiki yangu achana. Huyu anaitwa Guye, huyu anamuita Guye sijui Ibase nani sijui anamuita huyo bwana huyo. Kama anateleza. Ah, hii Simba mwaka huu sijui. Sasa kuna kitu nataka kusahau. Kuna beki ambaye mara ya mwisho kumpata Simba ilikuwa ni George Masatu Magere.
Ndio, nakumbuka.
Nakumbuka miaka hiyo eh. Simba wamekuja kumpata kwa mara nyingine tena, huyo anaitwa Rushan.
Hello.
Yeah. Mimi sijai kuona hiyo. Yaani Okello anakimbia na mpira anaenda kufunga goli. Ah, ema kama unapokea simu pokea sana. Ah, mimi hii swali na kwa lazima kwa sababu nataka ni swali la msingi hilo nakwambia. Okello anakimbia anaenda kufunga goli Okello. Si umeelewa? Rushan kaachwa kama hatua 4. Ah, hii Simba mjanielewa vizuri.
Mchungaji, ni kama Simba hivi nakupagawisha yani.
Bado hujanielewa vizuri. Rushan kaachwa hatua kama 4 na Okello. Okello anaenda kufunga goli. Bwana unanipata ndugu yangu? Alichofanya Rushan, alidive mara ya kwanza akiwa hewani, mara ya pili afu ule mpira akautoa kwa kichwa. Ah, bado hujanisoma bwana.
Hapa namuona kumkaba Okello.
Okello anakimbia na mpira anaenda kufunga goli. Alichofanya Rushan, alidamp mara ya kwanza, mara ya pili akakuta ule mpira akaenda akautoa kwa kona. Sijawahi kuona kaka. Bali lazima ufungwe. Rushan. Kwa hiyo Jeruti juzi kumpa gari. Kwa sababu nasikia na kwenye mpango yumo wa kupewa gari Rushan. Na kupewa mkataba juzi ilikuwa ni sawa. Na mchezaji mkubwa akipewa mkataba sio miaka 3 au mingapi, ni mwaka huu.
Kwa ndio unadhihirisha ukubwa wa mchezaji mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja. Anachukua miaka 3 ana uhakika huko mbele endako. Yule anajua anachofanya. Kwa mwaka huu napiga mwaka huu, mwaka kesho mwenyewe utaingia kingi mwenyewe. Kwa kazi ya Rushan, mchezaji mkubwa aingie mkataba mrefu kaka. Sio miaka 5, huyo ana uhakika huko mbele kukoje. Yeye ana uhakika na kazi yake. Ndio anamwambia nipeni mwaka huu, mwaka mmoja tu unamtosha.
Mwaka mmoja.
Huyo Rushan. Na watazeni mchezaji mmoja baada ya mwingine. Nimetoka kwa nani? Nimetoka kwa Innocent. Sasa hivi nimeenda kwa nani? Kipa wa Simba.
Tanji Kasali au?
Ya national team ya Niger. Ya. Yanga wamefika mara mbili.
Yanga wapi sasa?
Wamefika mara mbili. Kwenye goli lake wamefika mara ngapi? Mara mbili. Acha hiyo waliosema offside ya nani ya Dube. Hiyo sio offside ujue. Ujue kamati ya 72 wao walichofanya ni kama kubalansisha tu. Shughuli ilikuwa huyu lazima ni wako alikuwa mkavu kukataa ile goli. Yule ndio atakuwa na roho ngumu ujue. Ile kwamba sio goli. Wewe unaona kabisa bonge la goli hapa sio goli. Ah, hii aibu. Refa akaja akamuuliza bwana, wewe unasemeje? Wewe unaona vipi? Anasema naona kama goli, lakini mimi mwanzoni nishasema sasa itakuwa aibu. Niseme ni goli sasa hivi mwanzoni sema sio goli itakuwa utata. Maana yake lile ilikuwa ni goli dhahiri. Ndio maana masaa 72 wamekwambiaje? Yule referee lazima yule haruhusiwi kuchezesha ndani ya miezi 6. Haruhusiwi kuchezesha ndani ya miezi mingapi? Miezi 6 haruhusiwi kuchezesha pambano lolote. Maana akakata goli nini?
Alafu angalia Simba ilivyokuwa timu ya mpira. Wala hajaenda TFF, hajaenda bodi ya ligi, hajalalamika kokote. Maana yake Simba ni timu ya nini? Timu ya mpira. Yeye ndio tofautisha. Kuna timu ziko hizi. Kuna timu ya mpira alafu kuna timu ya malalamiko. Na Yanga siku zote kwa anakosa ubingwa anaanza malalamiko. Mapema Yanga mimi sinawajua.
Hii ndo dalili ya Yanga kukosa.
Tayari ubingwa wa bebi.
Tuambie mchungaji baba.
Mbona hesabu ndogo tu.
Na mtu zipige mimi na wewe ndugu yangu.
Simba na Yanga Bombani za nani?
Pemba.
Pemba. Simba na Yanga anakufa tatu. Yanga na Azam, Yanga anakufa. Simba bingwa. Basi mahesabu mafupi tu.
Hayo mahesabu yapoje? Yapoje?
Simba na Yanga.
Ili Simba kuwa bingwa?
Simba na Yanga Bombani wapi?
Pemba.
Pemba. Yanga anakufa tatu. Umeelewa? Yanga na Azam, Yanga anakufa, Simba bingwa. Wala hesabu hazitaki sio maelezo mengi, sio hitaji su uende wapi, sio ndio mahesabu nayokuambia mimi. Na utakuja kuniambia na kitu nikisema mimi kinakuwa kweli.
Vipi kama mkipata sare huko mnakoenda kanda ya Ziwa?
Bado hujanisema, hujanielewa.
Nishakuelewa tayari.
Hii niliyokuelezea ndio ubingwa wa Simba. Sasa Yanga waga na macho. Yanga wanajua. Sasa tufanyeje? Tuanze kulalamika mapema ili marefari waweze kutubeba. Sasa niambie, goli walilofungwa la halali Simba, alafu Simba asiende kulalamika, Yanga anaenda kulalamika. Huo ni maajabu hayo. Yaani yeye anaenda kulalamika eti sisi tunaonewa. Badala ya Simba aende kulalamika goli letu lilikuwa zuri, tumefungwa goli letu tumeonewa na linesman. Simba wala halalamiki. Simba ni timu ya mpira, sio timu ya malalamiko. Simba wamekufungua goli na Tambwe la mkono. Simba akasema ewala. Simba wala hana tabu. Kwenye goli tano kuna magoli mawili kwa ya offside. Simba kulalamika wala kwenda kokote. Maana ni timu kubwa, ni timu ya mpira. Timu ya mpira ilalamikagi. Yanga wao malalamiko. Na ingekuwa Yanga wamepata ile goli, alafu ule referee yule lazima akawanyonga, wewe ligi isingechezwa.
Mchungaji, umepiga hesabu hapo, lakini mna mechi ngumu zile ya Singida. Mnajua kwamba mnapata matokeo.
Kaka, Singida watacheleweshea tu kufa tu, watafariki. Yaani watachelewesha tu muda wa kifo, lakini kifo kiko pale pale. Mimi nakueleza Simba hii kaka, hata ukipoe Simba utashinda kupanga rafiki yangu. Simba hii inavyotisha safari. Alafu imefikia hatua sasa hivi Chama hapewi majukumu mengi, yeye anapewa majukumu yale ya mwisho. Kazi iko kwa huyu bwana huyu Innocent anapozungusha pale katikati. Sasa shughuli si mimi nashindwa kuelewa. Sasa ina maana hawa mabwana wanao Simba walivyoamua kufanya hivi, ina maana ubingwa wanautaka mapema, sio wanataka kitu gani?
Wamefanya nini Simba?
Kasi ya winga huku na huku. Huyu anapopiga, huyu gari anapokimbia
Wewe na
na Innocent wanapokimbia na hapa katikati ujio wa Chama na Oura pale katikati. Waulize Yanga, nenda kwa mabeki wa Yanga leo kawaulize, watakwambia ule muziki achana nao.
Kwa mziki mnaenda kuhamishia kesho dhidi ya Singida.
Yeye ya Singida. Na mechi ya Singida sisi hiyo mechi wanachelewesha kifo tu, lakini lazima wafungwe. Hiyo haina jinsi. Mimi nishakwambia Simba bingwa mwaka huu. Yaani bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club.
Maneno hayo.
Weka kama ninavyokuambia.
Usije ukaja kubadilika baadaye.
Mimi nakwambia kweli. Mechi hii, hata mechi ya Yanga mimi nilikwambiaje hapa? Hapa hapa nilizungumza. Kama nakumbuka nisemeje? Mechi Simba anashinda au sare? Na tulishinda.